Zanzibar ni moja kati ya visiwa ambavyo vinashikilia takriban ya watu 5,000 wenye makosa ya adhabu mbalimbali. Sasa je, unafahamu visiwa vya Zanzibar magereza yanatambulika kama vyuo vya mafunzo na wafungwa visiwani Zanzibar wanatambulika kama ni wanafunzi katika vyuo hivyo. Mataifa mengine mbalimbali yakiwemo barani Afrika na nje hata ya bara la Afrika, wafungwa wanajulikana kama ni wafungwa na magereza yanajulikana kama magereza, lakini Zanzibar wao wameamua kuita vyuo vya mafunzo. Wazo hili limekuja kutokana na rais wa kwanza wa Zanzibar almarhumu Abeid Amani Karume aliamua kuwapa nafasi wafungwa kuwa ni wanafunzi ili kuja kurudi tena katika jamii na kupokelewa. Wanafunzi hawa katika vyuo vya mafunzo visiwani Zanzibar wanajifunza fani mbalimbali zikiwemo ujenzi, kilimo, ushoni na mambo mengine kadhaa ambayo wakitoka wanakuwa wepya na wanakuwa na fursa nyingine kiupande wao kujiajiri wao wenyewe. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji, unalionaje wazo hili la wafungwa kuitwa wanafunzi na magereza kuitwa vyuo vya mafunzo tofauti na mataifa mengine kuita magereza? Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Abdulrahman Makame.